Online TV.
Unapokuwa na viwanda vikubwa vinapofunguliwa na migodi inaongezeka, maana yake ni kwamba matumizi ya umeme yataongezeka. Kwa hiyo huwezi kuwa na matumizi yale yale ya umeme wakati tayari mahitaji yanakuwa makubwa. Kwa hiyo lazima na uzalishaji uweze kuongezeka. Sasa kwa kipindi hiki tumekuwa na hiyo changamoto, na ndio maana kumekuwa na ratiba hiyo ya mgao wa umeme. Sasa kwa hali hii ya dharura, mimi kwa ushauri wangu kwa serikali, kuna haja sasa ya serikali kuruhusu kuwasha mitambo ya IPTL ili iweze kuzalisha hizo megawati 100 tuziingize kwenye gridi ya taifa, wakati tunaendelea na hatua zingine mbadala za kuhakikisha kwamba tunapata umeme wa uhakika na kuepukana na kero katika kwa umeme. Ni wakati mwafaka sasa kuwasha mitambo ya IPTL ili megawati 100 zilizokuwa zinazalishwa na mitambo hii ziweze kuingia kwenye gridi ya taifa. Na ili kuifanya hili, ni muhimu serikali kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, Wizara ya Nishati, TANESCO wenyewe, EWURA pamoja na wanahisa au wamiliki wa kampuni ya IPTL kukaa kwa pamoja kuangalia nini kinaweza kikafanyika ili mitambo hii iweze kuzalisha umeme. Hata kama kutakuwa kuna makubaliano yafanyike bila kutumia ubabe wala kumuonea yoyote. Haki ya mtu ilindwe, haki isimamiwe bila kutumia ubabe wala kutumia dola kudhulumu haki ya mtu, kuhakikisha ya kwamba mitambo hii inawaka ianze kuzalisha megawati 100 ziingie kwenye gridi ya taifa, at least kupunguza ile gap lililopo na kuepukana na huu mgao ambao unalitia aibu taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ninashauri sana, na ukisoma mkataba wa uzalishaji wa umeme, tunasema Power Purchase Agreement uliosainiwa mwaka 1995 kati ya TANESCO na IPTL, mitambo hii ilikuwa ifanye kazi almost kuwa kuna awamu mbili. Moja ilikuwa ni kutumia hiyo mitambo itumie mafuta izalishe umeme megawati 100. Lakini sasa walikuwa wanakwenda kwenye mchakato wa kubadilisha hiyo mitambo na kuiboresha iweze kutumia gesi, isitumie tena mafuta, na iweze kuongeza capacity ya uzalishaji izalishe megawati 500. Na hii ni kwa sababu karibu na hii mitambo kwenye kata yangu ya Wazo umepita pia bomba kubwa la Songas, gesi ya Songas ambayo linapeleka kwenye mitambo ya pale Ubungo linazalisha umeme. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana pia kuunganisha mitambo hii ya IPTL hapa Tegeta ikaweza kubadilishwa na kuzalisha umeme kwa njia ya gesi. Kwa hiyo ningeomba kwa hatua za haraka mitambo ya IPTL iwashwe, megawati 100 zianze kuzalishwa. Lakini wakati huo serikali baada ya kukaa chini na wamiliki wa IPTL wakubaliane kwenye modality ya kubadilisha hii mitambo sasa itoke kwenye matumizi ya mafuta iende kwenye matumizi ya gesi kama ilivyoainishwa kwenye Power Purchase Agreement ya mwaka 95, ili iweze kutumia gesi ambayo gesi asilia tunayo ya kuweza kuzalisha umeme na uweze kuzalishwa umeme wa zaidi ya megawati 500 kwenye ile mitambo. Lazima sasa tuende tuweze kubadilika na kubadilisha sheria zetu. Sheria zetu zinaruhusu taasisi binafsi kuzalisha umeme na zinaingia kwenye mkataba Power Purchase Agreement na TANESCO zinazalisha umeme, lakini hazina mamlaka ya kusambaza umeme wala kuuzia end users, watumiaji. Zinazalisha taasisi binafsi alafu zinakwenda kumuuzia TANESCO. TANESCO ndo amepewa mamlaka ya kufanya transmission ya kusambaza, lakini pia na kuuza. Sasa ili nalo lazima tuliangalie kwa mapana yake. Ni wakati umefika sasa serikali yetu kufanya mabadiliko ya sheria ili kuruhusu sekta binafsi kuwa na uwezo wa kuzalisha umeme, kuwa na uwezo wa kusambaza umeme na kuuza kwa watumiaji wa mwisho. Tusiache TANESCO ikawa na monopoly, na ndio maana kuna hali fulani ya kulala. Unapoiacha TANESCO inakuwa peke yake, watu wanajisahau, wanakosa ushindani. Unaporuhusu ushindani kwenye eneo fulani na sekta binafsi inaruhusiwa, unafanya sekta za umma kuamka na kuwajibika na kujua ya kwamba hapa tayari mimi na mshindani. Hata huko nyuma TTCL ilikuwa peke yake, lakini leo tuna makampuni zaidi ya manne matano ya utoaji wa huduma za mawasiliano, simu za mawasiliano. Na hii inaleta changamoto kwa TTCL pia kuweza kupambana, kujituma na kuwa na ubunifu mkubwa katika ufanyaji wa biashara. Swala la umeme ni huduma, lakini pia ni biashara, kwa sababu linagusa mustakabali mkubwa wa uchumi. Umeme ni injini ya uchumi wa taifa lolote lile. Tunataka kwenda kwenye mapinduzi ya kiviwanda, lazima tuwe na umeme wa uhakika. Lazima tuwe na vyanzo vya umeme wa uhakika kwenye gridi yetu ya taifa. Kwa hiyo mimi ningeshauri tufanye mabadiliko ya sheria zetu. Ruhusu sekta binafsi zizalishe umeme. Tunao mamlaka yetu ya EWURA itasimamia vizuri na kuratibu hilo. Izalishe umeme sekta binafsi.
Isambaze umeme na kuuza umeme kama inavyofanya TANESCO. TANESCO baki na hilo jukumu, lakini pia ruhusu na sekta binafsi ili kuleta ushindani na kuhakikisha kwamba huduma inaboreka kwa kiwango cha juu sana katika uzalishaji na usambazaji wa umeme kwenye taifa letu la Tanzania.